Kanisa ni taasisi kubwa. Kanisa sio la mtu mmoja, na kwa kuwa kanisa ni taasisi kubwa na sio ya mtu mmoja, mnapotaka kufanya maamuzi yoyote magumu, mshirikishe kwa waumini wenu, lakini pia mshirikishe kwa viongozi wenu. Tuhakikishe kwamba sisi tunajipanga kama Watanzania, tusitumike na chombo chochote cha nje kutuharibia amani yetu, tusitumike na chombo chochote cha nje kuongoza nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana Wanakaragwe, madhehebu ya dini, maaskofu, wainjilisti, mashehe, kuhakikisha kwamba hatutoi nafasi ya kutumika. Tusikubali kutumika. Nchi yetu bado iko salama, bado tuko vizuri. Daktari John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amesimama kuhakikisha tuko salama. Leo ninapoongea hapa, ndugu zangu, ninapoongea ndani ya wilaya ya Karagwe hatuna hata mgonjwa mmoja wa korona. Karagwe iko salama, hatujapata hata mgonjwa mmoja. Niwaombe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuendelee kuchapa kazi ili kuhakikisha kwamba maendeleo yanaendelea mbele. Niwaombe sana, tumieni nafasi hii makanisani, tumieni nafasi hii misikitini, elimisheni watu. Ugonjwa kweli upo, lakini Tanzania Mungu bado anatupendelea, tuko salama. Na kwa kuwa tuko salama, basi tuendelee kuchukua tahadhari. Na ndiyo maana leo hapa nina barakoa, wachungaji wangu, maaskofu wangu, mashehe wangu, wainjilisti wangu.
Kumshukuru Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa uongozi wake mahiri, kwa hekima yake, kwa busara yake, kusimama imara, kusimama kidete katika kupambana na hivi vita vya virusi vya corona na COVID-19. Viongozi wengine wamekuwa na copy na kupaste, lakini rais wetu hakopi na kupaste, ni original. Na zaidi kwa kuturuhusu tuweze kuendelea kumwomba Mungu, kumwabudu Mungu na kumwomba atuepushe na hili janga la virusi vya corona.
Ya kumshukuru kiongozi wetu mkuu Rais John Pombe Magufuli kwa ujasiri aliyouona kwamba hii ndiyo manufaa yetu katika umma, ni kwamba hili si la kwanza, limepita waliokuwa kabla yetu, na dini thamani yake ni kubwa. Linapotoka jambo huwa viongozi wa dini wanaangalia hili liliwahi kuwepo, walifanyaje waliokuwepo kabla yetu? Hapo ndio kuna usalama. Sisi zama fulani ziliwahi kutoka ugonjwa unaoitwa tauni, ulikuwa pia ni wa kuambukiza kwa sampuli kama hii, na siku moja uliwahi kuwa zaidi ya watu 70, lakini hawakufunga majumba ya ibada. Walijua kwamba salama iko kwenye nini? Iko kwenye ibada. Na vile vile kujua kwamba huyu aliyepatikana na hili basi huyu ndiye awajibike, lakini sio wengine wawajibike bila sababu.
Kwanza kabisa pia napenda nimshukuru Rais wetu John Pombe Magufuli ambaye amesimama kutetea Tanzania. Mimi ninavyojua, Mungu akitaka kuongea na kanisa anamtumia mchungaji, lakini Mungu akitaka kuongea na taifa anamtumia rais. Tukiangalia kwenye vyombo vya habari, tukiangalia jinsi watu wao wanavyokufa, na sisi tukaona tulioachiwa huru tunaendelea na kazi zetu, tunaendelea na kuabudu jinsi tulivyo. Si tunaona kabisa kwamba korona kwetu haipo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu ambaye analiangalia neno lake ili apate kulitimiza. Huyu aliyesema kwamba tuendelee kumuomba ndiye ameendelea kutulinda. Nadhani Rais ametoa siku 3 za shukrani ambazo itakuwa ni Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kama kweli tulivyoungana naye wakati ule alivyotoa siku 3 pia za maombi tukaomba.
Basi na hizo siku 3 tumuunge mkono kwenda mbele zake kwa kufanyaje? Kwa kuomba.
Unajua mahitaji yetu, unajua kusudi letu kwako, na wewe una makusudi mazuri. Tunakuomba sasa tunapokutana kuendelea kutafakari ukuu wako kwetu. Mungu usituache, uendelee kuwa nasi. Lakini tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umeonekana katika kipindi hiki kigumu ambacho kilikuwa kimeitishia dunia nzima, kipindi cha korona. Lakini wewe Mungu wetu uliyesimama, unayeendelea kusimama, usiyetusahau, uliyejitoa msalabani kwa ajili ya maisha yetu, ni Mungu yule yule unayeendelea kuonekana. Sisi tunakuamini na tunaamini ugonjwa wa korona kwako ni kitu kidogo sana.
Ulivyoongoza, na utunge kwa wema kama wale ulivyowaunga kwa wema, na utuhurumie kama wale ulivyohurumia, na utukinge na shari kama wale ulivyowakinga na shari. Wewe ndiye mwenye uwezo, hakuna mwenye uwezo juu yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.